Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete.
Kama vile mnavyojua na kama vile mumeona hapa, Rais Samia Suluhu Hassan siku ya leo ameweza kuchagua baraza la mawaziri wake na ameweza kuwapanga. Na niliwaambia kitu kimoja ambacho mnafaa kujua, Rais Samia Suluhu Hassan yuko mbio, anataka kufanya mambo in a very high speed ili aweze kuonekana kama ameweza kumanage, mawaziri wameteuliwa, kila kitu kimekuwa in order, bunge ya sasa alifungua already, aweze kutekeleza na kusema amani iko katika taifa la Tanzania. Hata kama mnasikia eti kuna fununu fununu za maandamano, hiyo ni kawaida tu. Tanzania tuko sawa. Ndio maana ameweza kwenda mbio mpaka mawaziri already amewachagua. Lakini sasa kuna utata ambao umeonekana katika baraza mzima ya mawaziri. Sometimes kama watu wamesaa kuspot na wamesaa ona kuna mahali fulani ambako uko na shida, ni lazima watafocus na wataangalia hapo vizuri sana. How are you going to do this? Sasa hivi Tanzania mzima inatetemeka kwa sababu ya watu fulani ambao wamechaguliwa ndani ya baraza la mawaziri la Samia Suluhu Hassan. Mimi nataka niende direct, specific on the point. Hebu msikilize hapa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir.
Yes, huyu ambaye umemsikia msaidizi wake. Mimi sitaki kuzungumza mengi sana. Mnamjua vizuri. Watanzania, you know very much where ni nani huyu. Mimi sitaki kuficha. Ni mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa jina hilo lilipotajwa, kuna watu wameangalia tena wakaangalia vizuri tena wakasikiliza. Imagine rais mzima sasa ameweka mtoto wake ni msaidizi, yani yuko kwa cabinet ya baraza la mawaziri. What does that tell you? Hiyo inakuambia nini? Mama Samia Suluhu Hassan bado ni yule yule. Ile roho yenye iko ndani yake ya udictatorship iwezi muondoka. Bado ni hiyo hiyo. Ni anataka aongoze yeye hata ikiwezekana tu. Unajua sasa hivi mimi vile ninamwangalia vizuri ni vile Watanzania walimpeleka mbio kidogo. Ile mbio yenye alipelekwa ndio ilifanya akaweka break kidogo. Kama sio ile mbio yenye ilifanyika tarehe 29, mungestuka baraza la mawaziri likiwa kutoka juu mpaka chini, wengi ni family members wake. Kama inawezekana, with all that pressure yenye ilikuwa, again kuna mtoto wake hapo ndani. Halafu tena nimesikia jina lingine ambalo linaleta joto ni la huyu hapa. Hebu msikilize.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete.
Yes, Ridhiwani Kikwete. Naye mnajua that relationship which exists between Mama Samia Suluhu Hassan na familia mzima ya Jakaya Kikwete. Mnajua ile urafiki wa karibu, ule udugu ambao huko, na pia yeye hako hapo ndani. Ndio maana mimi ninawaambia hivi, Mama Samia Suluhu Hassan, kile kitu ambacho kimeweza kumukanya breki kidogo, yale mambo yalifanyika tarehe 29. Na kama sio yale, mngeshangaa ili barasa ile style lingekuwa. Ile style ambalo lingeweza kuwa I'm telling you, mungeshangaa. Manake this is the character of dictatorship. Ukiangalia katika nchi ya Uganda, that is the same same rules, that is the same same way that Museveni is ruling Uganda. Unapata mawaziri watoto wake ndio wamejaa. Hata huyu mwenye amesimamia kikosi cha maaskari, yeye ndiye amesimamia yote Tanzania, Uganda mzima, ni mtoto wake Muhoozi, mtoto wake mwenyewe. Kama unaweza ona president mwenye katika baraza lake la mawaziri hakuwezi kosekana family member, hiyo ni roho ya dictatorship. Manake I know and I believe watu wako wengi ambao wamesoma, watu wako wengi ambao walikuwa wanastahili kupata nafasi hiyo, lakini inakuwa preserved for family members Tanzania. But mimi ninawashukuru sana and I really congratulate you people because what you did, vile mlionekana na mkasema kweli we are able to demand for our rights. Tuko tayari, tunataka haki zetu na tunazijua. Hiyo ndio iliweza kutetemesha mambo kidogo. For sure I'm telling you, kama sio ile 29 na venye mlisimama na ushujaa, leo mungekiona kingekuwa cha familia members wote. Ndio munge, kama akona uwezo wa kuchagua family members, marafiki wa karibu, ilihali bado kuna hili joto ambalo limeendelea. What if kungekuwa kumetulia, mambo ingekuwa ni noma. But anyway, mimi niko hapa naendelea kuwaletea chochote kile ambacho kinaendelea ku break out. Subscribe kwenye YouTube channel, like hii video na tukutane katika hiyo video nyingine ambayo inakuja. Mbarikiwe.
Mustakabali wa serikali na taifa letu. Juzi nikiwa nazungumza na bunge nilisema kwamba sitachukua muda mrefu, nitaunda baraza la mawaziri. Sasa ujio wangu hapa ni kuwataja wale watakao tusaidia kwenye kazi hizo za mawaziri na manaibu mawaziri. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba wizara zetu, kama nilivyosema juzi ikiwa nahutubia bunge, kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa orodha kamili ya mawaziri katika wizara hizo 27 itakuwa kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndo msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa Boniface George Simbachawene na naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo, waziri ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, hii imebaki kama ilivyo, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Awesu waziri na naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Mheshimiwa Raimo Simon Nyansao. Wizara ya Ujenzi, waziri Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega na naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msonge Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi, waziri ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa na naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri ni Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga na naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri ni Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki na naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbert Zakaria Mkama. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima na naibu waziri ni Mheshimiwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri ni Mheshimiwa Dr. Leonard Douglas Akwilapo na naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspar Kaspar Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji na naibu waziri ni Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini, Imebaki kama ilivyo. Waziri ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Wizara ya Nishati, waziri ni Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi na naibu waziri ni Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri ni Mheshimiwa Juma Zuberi Homera na naibu waziri ni Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba. Hii ndio orodha kamili ya mawaziri na manaibu waziri. Nataka niwatakie kila laheri katika ufanyaji wa kazi zao, na wote tutaapisha kesho asubuhi kama taarifa itakavyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi. Asanteni sana.